Hello everybody, hello Tanzania, hello East Africa, hello in the world. My name is Theone streetboy from Tanzania. Mambo vipi? Penzi limeng'aa, limeshamiri na linaleta nuru ma. Limeng'aa, wasiokupenda ma watie huruma. Penzi limeng'aa, limeshamiri na linaleta nuru ma. Yani baby, baby we. Yani jina langu ndani yake kuna historia kubwa sana ya maisha yangu imejificha ndani ya jina langu, na ndio maana nikaamua nijiite hilo jina la Theone streetboy kwa sababu ya maisha yangu, yani mlolongo wa maisha yangu, jinsi nilivyozaliwa, nilivyokuwa, nilivyoanza mziki na mpaka sasa hivi hapa nilipofikia. Historia yangu fupi, mimi mziki nimeanza nikiwa mdogo. Kwa hiyo nilianza mziki nilipomaliza tu pale M4, nilivyorudi mtaani nikafanya mambo mengi, lakini kipaji hakijifichi. Swala la kubana pua ni msanii mwenyewe tu, uimbaji wake ambao kaamua. Hapana, mimi pua sibani, ni msanii ambaye nipo real sana, kwa sababu hata kusikiliza nyimbo zangu na kazi zangu zinajieleza, haina haja mimi ya kuendelea kujieleza kwa muda mrefu sana. Unajua linapokuja swala la utapeli ni tabia ya mtu by nature. Swala la utapeli ni tabia ya mtu by nature, na kingine kinapelekea ni tamaa za kimaisha au ni tamaa za mafanikio, ndo vitu kama hivyo vinatokea. Kwa upande wa production mimi changamoto sina kiukweli. Sababu la kwanza nafanya kazi na watu sahihi. Sababu ya pili nafanya kazi na watu ambao tunaheshimiana, wananikubali na wakubali. Kwa hiyo changamoto ni hamna. Yaani siwezi au sitamani kwa sasa hivi au sifikirii kufanya kazi na maproducer wakubwa wenye majina makubwa au madirector wenye majina makubwa, kwa sababu nahisi kwamba watakuwa hawana muda wa kutosha na mimi. Always mi kila siku nafanyaga tu vitu vizuri. Nimeandaa EP, naelezea maisha yangu, naanza mpaka sasa hivi nilipofikia, ni kwa nini nafanya mziki, vitu vingine vyote nje ya mziki ambavyo ninavyovifanya. Kwa hiyo hii EP ina wasanii wakubwa ambao mnawafahamu. Hii EP ina wasanii wa Singeli. Hii EP ina wasanii wa Bongo Flava. Hii EP ina wasanii wa zamani. Hii EP itahusika kwa wasanii wa Kenya. Hii EP itahusika kwa wasanii wa Kongo. Ila EP ambayo imekamilika ni full package EP. Kwa ufupi mimi nipo single. Mimi nipo single na sijawahi kudate na watu ambao wamenizidi umri kwa kweli. Nimeshajaribugi kudate na watu ambao wamenizidi umri, lakini naona kabisa hatuendani. Yaani mimi ni mtu wa watu sana. Mimi napenda watu, naheshimiana na watu. Yaani mimi ni mtu ambaye yani mwenye upendo na huruma. Ni mtu ambaye nimejaliwa upendo, namshukuru Mungu, alhamdulillah, nimejaliwa upendo na huruma. Mimi sina timu kwa kweli. Wote wasanii wakali. Hapo mimi naenda na Burna Boy kwa kweli. Asake. Asake. Diamond Platnumz. Kwa hiyo hata vitu vangu ambavyo ninavyovipenda ni vile vinavyoendana na Na umri wangu na akili yangu pia. Kitu cha kwanza nachokipenda ni mziki. Cha pili napenda mapenzi. Napenda vyakula vizuri yani. Kwa hiyo vitu vitatu. Napenda mziki, mimi ni mtu wa mapenzi na vyakula yani hapo ni mwisho yani mimi. Vingine vyote vibakia sivipendi na siwezi kuvifanya zaidi ya dakika 5. Na pia natamani kufanya kazi na lebo kwa sababu tumeona wasanii wakubwa ambao sasa hivi wameshikilia nchi pia wametokea huko kwenye lebo, na pia international wametokea huko kwenye lebo. Kwa hiyo mimi siwezi kupinga, ni kama lebo ikiwa inanihitaji na ina malengo mazuri na mimi nitafanya nao kazi, sina shida kabisa. Binafsi mimi kama mimi, kwanza nitaangalia, je, hii lebo inataka nifikishe wapi? Na hisi ni mikataba, sasa hivi vitu viko wazi. Kwa hiyo nikiona kabisa kama kuna vipengele ambavyo vinanitaka mimi nirudi chini au nibaki hapa hapa au nitumike tu basi, hamna mtu ambaye anaweza kukubali. Ila kama vipengele vipo vizuri, vina maslahi ya pande zote mbili, vipengele vinataka msanii pia akue na management pia ipate faida, sasa kwa nini nisiingie kwenye hiyo lebo wakati ninaenda kukua? Kikubwa mimi nashukuru sana mashabiki zangu, nashukuru sana watu wangu wa karibu kwa sababu wao ndo wananipa mwongozo. Na nashukuru sana mashabiki zangu kutoka Kenya, Uganda, Tanzania, Congo na Nigeria. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa kuendelea kunisupport, mkanifollow kwenye Instagram, mkanifollow kwenye Facebook, mkani subscribe kwenye account yangu ya YouTube. Sina mengi za kuwashukuru zaidi ni hayo, maana bila nyinyi so mimi siwezi kufika popote. Hala, nawapenda sana.